Tendaji sio kama wanaingia kwenye management, wale wapo. Tatu ukienda klabuni pale, ukienda sasa hivi unakuta wapo pale wanakunywa kahawa.
Wanakunywa kahawa,
Akija engineer pale kaambia aletee kisinia hapa shalaki mbili mbili, wako 10 pale wanapiga maji baridi, jioni shilingi 2000 3 nini, wanarudi nyumbani wazee wanasikia la.
wakipiga pale kidogo, mambo yanaenda vizuri. Mzee George, tukiendelea kusalia katika timu yako hiyo hiyo ya Young Africans hapo, mechi dhidi ya Fountain Gate iliyochezwa siku ya Jumatatu inaonekana imezua balaa kubwa, imezua mpasuko mkubwa ndani ya klabu ya Fountain Gate. Mechi ile imemweza kumuondoa golikipa wa Fountain Gate John Nobo, raia huyo wa Nigeria. Maana kocha wake Robert Matano alilalamika kabisa, akasema golikipa wake kawapa Young Africans yale magoli mawili ya wazi kabisa. Wewe kwako wewe unamuonaje John Nobo, golikipa huyu wa Fountain Gate
Mimi kwanza, John Nobo ni mchezaji mmoja wa kimataifa. Nafikiri ni mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria.
Nigeria? Alishakupita pia Enyimba,
Ashapita Enyimba. Mimi kwa uzoefu wangu na akili zangu timamu, yule kocha Matano alilopoka tu yale maneno.
Robert Matano.
Yeye alilopoka. Aliwaona wapi pa kujitetea, akamtaja yule kwamba amepigwa zile goli kizembe. Of course ni mistake amezifanya, jinsi alivyolisha mpira, Aziz Ki nani yule sijui nani Mzize akamtikisa pale, Aziz Ki akapata akapiga, ni mistake za kimpira. Kama mistake ile aliyofanya Ahoua kwenye Simba kukosa goli, na yule ndio alifanya mistake kusababisha wafungwe. Sasa mimi nikwambie, watu wamesema rushwa. Mimi nasikitika watu wanachukua jambo rushwa wanahitaji mdomoni kirahisi zaidi. Wanashindwa kuiangalia uwezo wa timu ya Yanga. Yaani wale mechi ya kwanza wamecheza na Yanga wamepigwa goli 5. Mechi ya pili ndio nafuu wamepigwa 4. Na hata walivyomtoa yule alivyoingia yule mwenyewe yule kipa alioingia namba 2 ameokoa mikwaju mingi ya golini. Miwili imemshinda. Sasa tofauti iko wapi bana? Na yule wa pili kapewa hela. Yale ni maneno ya kocha, kakosa mbinu, mechi waliipania.
Lakini mzee George, umesema huyu ni golikipa kimataifa. Kwa uzoefu wake golikipa huyu, ulitarajia anaweza kufungwa magoli kama yale ambayo yanafanana fanana?
Kaka, mbona Manula alifungwa magoli yale 5? Wengine wakawa wanasema oh, sijui kaongwa nini, mpaka leo Manula yuko benchi, hata uko nani hajapelekwa uko nani South Africa. Wamemtema kabisa, yani bado wana hasira naye. Sasa yale magoli unafikiri unataka ufungwe goli gani? Yaani ili timu ifungwe ufanye mistake. Wale wa South Africa walifungwa ile goli moja baada ya kufanya mistake. Kibu kafanya hivi pale, wakataka kuonekana kama offside, wamefungwa. Yaani hakuna goli utakaofungwa ukiwa makini. Goli gani unafungwa ukiwa makini? Yaani goli unafungwa ukishafanya mistake.
Na mpira ni mchezo wa makosa.
Na mpira mchezo wa makosa. Yaani wewe ufanye wewe. Yanga alifungwa na nani? Na Tabora. Sisi tulifanya makosa. Yanga tulifungwa na Azam. Sisi tulifanya makosa. Katika mechi mbili tulifunga tulifanya makosa. Tulitoa drone na JKT. Tulifanya makosa maana yake yani tulipotea wapi wale kupata drone? Sasa mpira siku zote ni mpira wa makosa. Simba tumemfunga mara 4 mfululizo. Unafikiri walipenda? Ni makosa amefanya. Mbona Benchika alifungishwa vilago? Yule Robertinho mbona alifungishwa vilago baada ya kukungutwa goli 5 na Yanga? Maana yake ni makosa. Sasa leo John Nobo amefanya mistake, amefungwa.
Lakini John Nobo huyo huyo inasemekana mpaka sasa hivi ameshatimuliwa ndani ya kikosi cha Fountain Gate. Kwa maamuzi haya kama amefanyika, unahisi atakuwa ni sahihi kwa viongozi wa Fountain Gate?
Kwanza hawako sahihi. Tuambie Fountain Gate wana pointi ngapi? 29. Si ndio yuko kwenye danger kushuka daraja? Fountain Gate ana pointi 29.
Nafasi ya 12 wapo na alama 29, wamecheza michezo 27.
Nafasi na 12. Sasa hao si ndio kuja kucheza baadaye playoff mechi zilizobakia hizo. Akipigwa pigwa huyo. Si ndio yuko kwenye danger huyo? Huyo yuko kwenye danger.
13 anashika Pamba, 14 Tanzania Prisons, 15 Kagera Sugar, Ken Gold nafasi ya 16.
Ken Gold kashatoka hapo.
Ameburuza mkia.
Sasa yuko 12. Sasa wajiangalie mwenendo wao. Performance yao kubwa ilikuwa wapi? Wamepata kiburi kwa sababu walitoka drone, waliwafunga Simba wao walitoka walipata kiburi kwamba hivi kama Simba tumetoka na drone, basi na Yanga tutatoka na drone.
Walitoka sare goli 1-1.
Kitu ambacho sio kweli. Mzani wa Yanga tofauti.
Ni mkubwa.
Tofauti. Kwa Simba hatupati, kwa huyo Fountain Gate hatupati. Sasa ndio hicho kitu sasa wao wajiangalie, tathmini, wafanye evaluation kwenye mechi zao walizoshinda, wameshinda mechi ngapi, wamefungwa ngapi, nini na nini. Leo mnacheza na Yanga, mnataka kocha yule Matano alitafuta sababu za kumtoa kafara yule. Kipigo kile kilitakiwa kimuhusu yeye Matano. Kwa sababu Matano kwanza hakuwepo kwenye timu. Nasikia alikuwa anaumwa. Kwa hiyo hakuwepo, amekuja pale kama mgonjwa mgonjwa, ametoka kwenye matibabu.
Kwa hiyo timu ilishikwa na watu wengine. Sasa asitegemee umetoka kwenye ugonjwa ukawa na plan uje kucheza na Yanga. Na wale kosa lililowaponza wale walikuwa wanapishana na Yanga. Sasa kupishana na Yanga ndio kile kimewacha ukuta. Kipindi cha kwanza goli 2.
Walitakiwa paki basi.
Walitakiwa paki basi watafute mbinu zingine. Walijiona wakifungua kama walivyocheza na Simba basi itakuwa rahisi. Matokeo yake yameyakuta cha kuwakuta.
Mzee George, mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu Young Africans mshacheza mechi 26, mmeshinda mechi 23, mmedraw mechi moja, mmepoteza mechi 2. Lakini goal difference hapa ni 68, mmefungwa goli 10 tu. Mmeshinda goli 68, mmefungwa goli 10. Goal difference ni 58. Alama 70. Young Africans msimu huu mnaonekana mna hasira sana. Mnataka kutetea ubingwa wenu mliokuwa nao misimu mitatu mfululizo mmeuchukua.
Wewe unafikiri kama kila mtu acheze mechi zake? Maana hapo sijahesabu dabi. Kila mtu acheze mechi zake. Yanga ashinde na Simba ashinde zote, nani bingwa?
Young Africans mtakuwa mnaongoza kwa alama moja.
Ndio bingwa. Hata ala moja ndio bingwa. Kwa sababu goli moja nalo linazalisha vitu. Hii yani Yanga ndio atakuwa bingwa. Na sisi hakuna mechi ambayo tutakaiacha.
Zote mtapasua.
Hakuna. Sasa na watu na nikwambie hao jirani zetu au wabaya wetu walikuwa wanajua kabisa Yanga katika siku hizi wanajiita wao wabaya wetu, na sisi ndio tunaiga hivyo hivyo.
Wabaya wenu watani zenu.
Sisi tulijua sisi ndugu watani wenzetu wanasema wale maadui zetu, ndio kauli zao wale wabaya wetu. Sasa sisi tunasema hivi, sisi wao walitegemea sisi tunaye tukapoteza mechi. Yaani walijua tu katika hizi mechi za Yanga na TFF wamefanya kusudi, wanatupangia mfululizo pa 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 pa. Simba angalia hajacheza mechi hata moja. Yanga anakwenda.
Si yupo kimataifa anawakilisha kimataifa Mzee George.
Mwacha yake. Sasa kule Cairo Misri timu gani ngapi zinacheza mechi ya kimataifa, kina Ahly, kina nani, Australia Bosch wametoka kucheza kwao kule. Wamecheza mechi yao wameshinda, ndio wamekuja huku. Nyinyi mnachoogopa. Tatizo sisi uongozi wetu wa mpira una shida.
Kwani hata nyinyi Mzee George wakati kabla mjacheza mechi dhidi ya MC Alger, si muliomba kuna mechi musicheze za ligi?
Moja inatokea mechi moja au mbili. Simba na vipolo zaidi ya ngapi sijui. Vingapi hivi? Ngoja nikwambie. Hapa juzi kazi kabla hawajacheza Stellenbosch. Yaani walikuwa na mechi si nafasi nyingi tu za kucheza. Kwa sababu unapocheza na mechi za ligi mnajiweka katika mfumo mzuri wa kuja kucheza mechi ya kimataifa.
Si walicheza mechi ya kombe la shirikisho lile la CRDB Confederation Cup
Shiriki. Ndio nakwambia hivi, sasa toka wacheze lile kwenye ligi wamecheza nini? Ile timu waliocheza naye ni dhaifu, walijua watu tutawabamiza tu. Wewe ungeambia hivyo wanacheza na Big Stars wangekubali. Siku moja si waliambiwa watacheza na Big Stars wakatoa nje. Siku moja waliambiwa watacheza sio na nani wakatoa nje. Wakasema tunasogeza mbele. Wakasogeza mchezo mpaka wa JKT sio walipata ajali sio watu gani wale sio Dodoma sio no. Yaani mpaka wakajipanga. Haya, ile mechi siku ile na Yanga unafikiri walikimbia nini? Walijua hii tukicheza hii tukifungwa, tukija kukutana na nani kwenye kimataifa itatutoa kwenye mudi. Walitumia akili sana, nawapongeza.
dhidi ya Constantine
Yani nawapongeza kwa kukimbia ile mechi ya Simba na Yanga tarehe 8. Yaani ile ingewafunga ile huko kwenye hatua huko wasingefika, ingewavuruga wote. Lakini walitumia mbinu, wakasema jamani tukiingiza mguu hapa tunakufa. Ngoja tukimbie. Wakatafuta sababu zao zilizoelezeka ndo kama zile. Lakini nikwambie Yanga hatoacha mtu. Zimebakia mechi tatu ya Dodoma, ya Prison na huyu nani si nani huyu. Prison Dodoma na nani? Dodoma Prison na nani? Namungo.
na Mungu na
Sasa Namungo pale kuna wachezaji pale. Namungo pale kuna kitu pale. Mechi juzi tu Almanusura ndo kina Mgundo wamepata wamewafunga wale goli 2-1. Ndio hiyo biashara ya nani pale hamna. Sisi mechi zote zilizobakia Yanga anashinda. Sasa tunasikilizia huko kasi watatoa majibu gani? Tutangaze ubingwa wetu.
na wewe msimamo wako Mzee George, hamuchezi mechi.
Kama sasa sisi hatuchezi mpaka hukumu itoke kasi. Hatuchezi. Nimeona kwenye mitandao wameanza kurusha wanafiki. Kwenye mitandao naona wanafiki wameanza kurusha kuonyesha kwamba mechi za tarehe 10 Amani Zanzibar sio nini na nini. Yani katika kutengeneza ile mazingira nini na nini. Nao ukiona hivyo na sisi hata kama mechi tukikubaliana tuicheza, sisi tunaenda kumfunga mnyama bila shida yoyote.
Mzee George, kuna taarifa hapa tetesi zinasema kuwa Fei Toto anaweza akarejea katika viunga vya Twiga na Jangwani Kariakoo pale kwenye klabu yake ya zamani baada ya kuhudumu ndani ya kikosi cha Azam FC kwa misimu miwili. Lakini kuingia kwa Faisal kunaweza kukampoteza kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Kwako wewe unatamani kumuona Fei Toto akicheza tena Young Africans?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto Fei Toto, yule sisi ni mwanetu.
Mbali na yote yaliyotokea,
Mbali na yetu, yule ni mwanetu. Kama vile mwanampotevu, au sio? Alivyoomba mali kwa baba yake kwenye Biblia, akaamua kwenda kutafuta maisha huko gaibuni. Matokeo yake akaenda akatambanya hela kwa starehe na uzinzi, akafurahi. Alivyoishiwa akawa mhudumu kule, alivyoishiwa akajua babangu ana pesa, akaamua kurudi nyumbani. Baba akampokea. Kwa hiyo sisi Feitoto ni mwanetu, hatuna ugomvi naye, mwenyewe mshai kumsikia akasema yeye ana shida na engineer, huwa anaongea. Na mimi siamini yale ni maneno ya hasira, yani hayana hata mashiko, wala hata engineer au watu wa Yanga hawawezi kuamini.
mbali na kula ugali na sukari.
Yale yalikuwa maneno watu wameyatengeneza, mama ameyatengeneza nini na nini katika kumpigania mwanae apate haki zake. Ni maneno kama yale hata mimi naweza kuyafanya, lakini Feitoto ni kijana wetu, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe, au sio? Anacheza Azam, lakini sisi tunajua kabisa ana mapenzi na sisi na Yanga Afrika.
Lakini inasemekana milioni 700 imewekwa mezani kwa ajili ya kumng'oa Faisal ndani ya Azam FC, lakini mshahara wa shilingi milioni 40 kijana huyu mdogo kabisa anapokea.
Sio 700, tumeweka 800.
800 mmeongeza.
800. Hawa Simba wanaenda na 400 si 500. Sasa wewe utamchukua mtoto. Sasa na yule mtoto lazima aelewe somo. Mimi kwa sababu hizo ni tetesi na mimi nazisikia. Lakini kwa nafsi yangu Feitoto akirudi pale itakuwa vizuri, kwa sababu kuna taarifa kwamba Aziz Ki anaondoka.
Anaondoka.
Sasa kama Aziz Ki anaondoka, namba 10 ni Feitoto yupo pale. Aje ashike namba yake, aendeze gudurumu. Na sasa hivi tuna uhakika wa kucheza klabu bingwa. Yaani sasa hivi tuna 100% ya kucheza klabu bingwa.
Mlipokuwepo mpaka sasa hivi.
Tulipokuwepo, tulipokosea, ile mistake tuliifanya ile. Na umemwona huyu kocha wa Yanga alivyo. Acheki cheki off.
Cheki na kima.
Yuko serious. Goli zake anaanzia 3 kwenda juu.
Mnara anasimamisha.
Acheki, mnara anasimamisha. Sasa sisi tunaamini Feitoto akirudi mambo yatakuwa mazuri.
Lakini mshahara milioni 40 mzee George, anastahili Feitoto kupokea mshahara huo mzito kiasi hicho?
Kwa nini asistahili? Mchezaji bora, ngoja nikwambie ni mchezaji mzuri.
Au ni zaidi anatakiwa apokee zaidi ya
Na Yanga sasa hivi ni klabu tajiri hapa Tanzania. Ina pesa, ina pesa, ina uwezo, ina wafadhili wa kila aina.
Yanga?
Pesa hiyo ipo, hela ndogo sana hiyo. Unaona? Sasa sisi tayari sisi, yani wachezaji maforward tayari sisi tushapata. Wako wengi utawasikia hao. Wengine wanashindania nao kwa wafungaji bora kwenye timu zingine. Ushasikia wengine wako timu za jirani huko. Wachezaji wazuri wanaofunga magoli mazuri.
Ambao wapo katika ile top katika wafungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania kuna Jonathan Sowah kutoka pale Singida Black Stars.
Sasa kijana wetu yule pale kawekwa pale afanye zoezi.
Kumbe wenu yule.
Sasa pale kuna hao kina Pacome sasa hivi wanasaini mikataba mingine. Kina Diarra, nasikia na Diarra sio ana mpango wa kuondoka sijui lini, lakini kuna wachezaji tunawasainisha mikataba. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka anaongeza mkataba.
Mwamba Lusaka kaongeza mkataba.
Yaani mambo yako pale pale.
Kwa mzee George, kama Diarra anaondoka nani anakuja pale?
Wachezaji wengi wengi. Au kina Msheri wachezaji wazuri. Kina Chomata ni beki. Mkiwa na beki nzuri hakuna shida. Sasa kama yao huyo kapona, anarudi kwenye mfumo. Wako kina Kibabage, wako kina nani? Sasa unatafuta nini? Kina Ibrahim Bacca hawajachuja mpaka leo. Kina Dickson Job hawajachuja mpaka leo. Sasa tuna shida sisi.
Anaongezeka Fei tu pale mbele.
Anaongezeka Fei na kina labda kina Soa kidogo pale mbele nini na nini. Yaani sisi kikosi chetu unaona sasa hivi Pacome anaumwa. Nani Aucho anaumwa. Yao anaumwa.